Watching Dunia TV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo tukiwa salama, lakini pia nachukua nafasi hii kuwapongeza wapinzani wetu kwa kufika salama, tunawakaribisha sana. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata alama zote tatu. Ukizingatia kesho ni mchezo muhimu na hakuna mchezaji ambaye hajui umuhimu wa mchezo. Kiujumla kabisa tumejiandaa vizuri, tumesikiza maelekezo ya walimu wetu. Kikubwa kesho tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanatunga mkono ili kikubwa pointi zote tatu zibaki hapa hapa nyumbani. Rekodi ambazo ziko katika klabu yetu, lakini kikubwa ni kuhakikishia kwamba sisi wachezaji wote kwa ujumla, kuanzia kwenye management, uongozi, walimu wetu na wachezaji kwa ujumla, tunajifahamu na tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kikubwa hakuna sababu ya kufanya sisi tupoteze mchezo wa kesho. Kikubwa tumejiandaa vizuri na tunaamini kesho Mwenyezi Mungu atujalie uzima, tukiamka salama, pointi tatu zote zitabaki hapa na kuelekea katika hatua inayofuata.
Mwingine? Kuna mtu mpya, swali lingine?
Itakuwa ni jambo la furaha sana kuona kesho na tunawakilisha vizuri nchi yetu, lakini pia sisi kama wachezaji tutakuwa sehemu ya historia ya timu ambayo imeelekea katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi itakuwa ni furaha, na sio mimi tu, wako vijana wengi pale, lakini wachezaji wengine wote wana shauku hiyo. Nikuhakikishie kwamba kila mtu anafahamu umuhimu wa mchezo wa kesho na wote tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda katika hatua inayofuata.
Swali.
Kwanza kabisa tunafahamu mchezo wa kesho hautakuwa mwepesi. Mchezo wa kesho utakuwa mgumu ukizingatia kutokana na kundi jinsi lilivyo. Kikubwa sisi tunahitaji sana alama zote tatu na tunaamini kabisa wapinzani wetu watakuja na mbinu tofauti tofauti na mbinu ambao walicheza nao katika uwanja wao wa nyumbani. Kikubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo. Walimu wetu wametupa kila kitu, wametupa mbinu zote. Yale mapungufu ambayo tulionyesha katika mchezo uliopita kwa kiasi kubwa tumefanyia kazi, na mazuri ambayo tuliyafanya katika michezo iliyopita tunaendeleza na ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo vizuri. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa kwa asilimia zote.